Yes, niko na Bando MC kutoka Shy Town. Brother,
Nakuaje mzee?
kama kawa,
Bomba, uko poa?
mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza kabisa nikupongeze kwa kazi yako mpya.
Shukrani sana kaka.
Yeah, Sikulaumu ukiwa na Vanilla.
Shukrani sana.
Before jatoka niliona meposti wote kuashiria kwamba kuna ngoma inakuja, Bando akimpa kolabo Vanilla. Nikawa na hamu sana ya kusikia humo ndani nini ambacho kitaimbwa, ukiangalia uwezo wa Vanilla lakini pia na uwezo wa Bando. Mwisho wa siku kazi imetoka, Sikulaumu. Niambie kwa nini pengine umemfikiria Vanilla kwenye kazi yako mpya?
Nafikiri mimi always naangaliaga chemistry, siangaliagi jina la mtu. Kama Vanilla ni mmoja wa watu ambao ni waandishi kama mimi, yani ni watu ambao jamii inawahitaji kuwasikia kwa sababu wana uandishi wa tofauti na pia wana maandishi yanaishi sana kwenye society. Kwa hiyo kama wanaandika, naamini kabisa sasa tukafanya kitu kikubwa kwa sababu wote ni waandishi wazuri. Also Vanilla ni mmoja wa wasanii ambao wana value kubwa kwenye swala la melody. Ana value kubwa kwenye swala la mtaa pia umemkubali, unampenda. Unajua? Yeah, mimi naangaliaga cha kwanza ni hicho. Je, tuna chemistry? Ndio maana unaona hata nyimbo yangu iliyotoka before ya hii nilifanya na Dawei ambao hakuna mtu alikuwa anamjua Dawei.
Ndio.
Unajua? Yeah, lakini mwisho wa siku watu wamezidi kumsikiliza Dawei, na hata kama kuna watu walikuwa wanamfahamu ameongeza mafans wengine na nini hivyo. Na wimbo uliweza kuhit na umefanya vizuri Sagodi. Umeona? Mpaka tunakuja kufanya hii na Vanilla, si Sagodi bado anafanya vizuri mtaani.
Ndio.
Nimekuja kufanya na Vanilla pia ni mtu wa generation yangu, na lakini still wimbo umeenda kuwa mkubwa tena. So unaweza ukaona kwamba tunaangalia nguvu ya muziki siku hizi, hatuangalii nguvu ya nini, hatuangalii nguvu ya mtu kwamba ni mkubwa fulani mkubwa ndio atakao tufanye naye.
Okay.
Tunafanya na mtu ambaye anafanya muziki mzuri.
Safi. Imechukua muda gani pengine kuikamilisha hii kazi?
By the way, wimbo nimeandika 2021.
Kama kitambo.
Yeah, nimeandika 2021 na ulikuwa unasubiri tu kupata mtu wa chorus ambao nilikuwa mimi napenda kufanya kumshirikisha mtu nikiwa natoa wimbo, yaani kwamba huu wimbo atakuwa utoke. Kwa hiyo ndo naweza nikamshirikisha mtu. Umeona hicho kitu?
Okay.
Kwa hiyo ulipofika time ambapo naona katika store yangu kwamba huu wimbo atakuwa utoke, ndio nikawaza nani ambaye naweza nikamweka kwenye chorus, akafanya Vanilla na mawazo yote akapita kwa watu wangu wa karibu na management kwa ujumla, tukamwaza ni Vanilla. Kwa hiyo tulipomwaza Vanilla, huyo hapo kaua akafanya vizuri.
Kwa nini pengine umechelewa sana kuachia huu wimbo? Kwa sababu ukiangalia ni miaka 3 upo ndani.
Kwa sababu na nyimbo sana, na nyimbo nyingi sana, na kuna muda zinanichanganya kwa sababu zote zina sound hit. Yaani ngoma zangu mimi naamini nitatengeneza hit back to back. Basi tu itokee ni Mungu hajataka, lakini Mungu hawezi kutaka mimi nifeli.
Safi.
Yeah.
Ningependa kujua uliachia Sagodi ikafanya poa, baada ya muda ukatoa remix ukamvuta King Kaka.
Yeah. Yeah.
Nini kilikusukuma pengine kuachia remix ya Sagodi?
King Kaka kwanza alipenda wimbo and nilikuwa natimiza ndoto zangu kwa sababu King Kaka ni mmoja wa rapper ambao ameniinspire mimi kufanya. Unajua nilikuwa natamani siku moja nifanye kazi na King Kaka, umeona? Kwa hiyo aliponicheck na akapenda wimbo, nikaona nife naye tu story wimbo.
Okay, safi. Nimeona pia kwenye Sagodi umeongea topic nyingine, Sikulaumu pia ukaswitch kwenye topic nyingine.
Yeah.
Nataka uniambie nini ambacho kinamfanya Bando kubadilika katika ngoma moja mpaka ngoma nyingine?
Ni kwa sababu najua mziki na mziki mzuri ndani. Ujue mimi naandika sana, yani naandika sana.
Okay.
Na vitu ambavyo vinaishi kwenye jamii, kwa sababu mimi nimetokea kwenye jamii. Ukiongelea mapenzi nayajua, nimepitia katika moment mbaya na nzuri za mapenzi. Na ukiongelea maisha nayajua kwa sababu nimejisomesha mimi kuanzia niko darasa la 7 mpaka namaliza form 4. Ukiongelea sijui bata nazijua kwa sababu natengeneza hela yangu mwenyewe, sio na enjoy na sababu nafanyaje. Kwa hakuna kitu ambacho sikijui. Ukiongelea mitaa naijua. Kwa hata ninapoandika punchline hivyo, sema tu watu wanachelewa kunizingatia kwa sababu mimi sio mtu wa mambo mengi wala siongei sana, nataga muziki uongee.
Da, noma sana. Noma sana. Kazi yako nzuri, hongera sana bro.
Shukrani sana brother.
Sawa. Sasa mapokezi ya Sikulaumu ni makubwa sana. Naona mtaa Umekubali kazi na kiukweli nikupongeze kwa hilo, na ngoma yako mpaka sasa iko namba 3 ina trend pale mjini YouTube.
Nashindana na big fish ama piano boys.
Nimeona bwana umeposti video yako ukifurahia, unapiga ngoma, unasema tuko namba 3, tunakwenda kumtoa Marioo na Diamond. Kwanza nataka uniambie kuwa pale namba 3 kwako unaichukuaje hii?
Yeah. Naichukulia kwa ukubwa sana kwa sababu hamna kipindi kigumu cha muziki ambacho kimetokea kama hiki. Unajua hakuna kipindi cha muziki kigumu kilichotokea kama kipindi hiki, kwa sababu angalia kwa nyimbo zilizotoka siku ambayo mimi natoa wimbo, hamna hata mmoja aliovuka kwenda namba 10. Unajua hicho kitu. Nyimbo zote ziko namba 20 na umeona. Cha pili, kwa sababu ma big fish wa game wote wametoa nyimbo, Alikiba na wimbo, Marioo na wimbo, sijui nani Jay Melody ana wimbo, yani hamna big fish ambaye ana wimbo, Harmonize ana wimbo, Sherehe ana wimbo, yani hamna big fish ambaye ana wimbo. Kwa hiyo ukiona mimi mtu wa rap nimeweza kupenetrate katikati ya mapiano, ni kubwa hiyo, na inabidi tu waiongelee kwa ukubwa.
Kweli kweli. Zamani walikuwa wanasema kwamba muziki wa rap mbele ya wasanii wanaoimba nafasi hauna, lakini tunaona mabadiliko makubwa sana kwenye game.
Yeah, tunaona ukuaji wa game.
Yeah. So pale juu yuko Marioo na Diamond. Ni kazi sasa mashabiki zako kwenda kuangalia vya kutosha, kuisogeza kazi na kuwashusha wale. Unafikiri itawezekana?
Mpaka hapo ishawezekana. Unajua cha kwanza ni kuingia kwenye mtanange. Kuingia kwenye mtanange. Kitendo cha kuingia kwenye mtanange tu, wewe ni mshindi.
Ndio.
Mtu yote ndani tayari ni mshindi.
Yeah.
Unajua eh? Sasa hapo pata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Ndio maana waambia wamefeli. Wanaanza mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Ndio.
Unajua? Mpaka hapo mimi ni mshindi. Still naangalia, naona kabisa tayari napangwa na ma big fish wa game ambao wananizidi muda wa kuwa kwenye game, wananizidi numbers, wananizidi uwezo mkubwa wa kufanya vitu, experience ya game na kadhalika.
Safi.
So kwangu mimi mpaka hapo tu nilipofikia nimeridhika.
Ndio.
Ila kwa mafanikio wangu, ikiwa wanahitaji zaidi, basi ni wao kufanya ngoma iwe namba 1, na naamini hawashindwi.
Yeah, inawezekana kabisa pale KOMASAVA akashuka na ikakaa Sikulaumu, inawezekana. Inawezekana kabisa. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, labda utuambie ni ngoma yako ipi ukiacha Sikulaumu ambayo ilifanya vizuri ikaingia mpaka namba 3, namba 2 kwenye kipindi ambacho pengine wasanii wengi wakubwa wameachia ngoma.
Nakumbuka 2020 kabla sijaenda Next Level, nilifanya wimbo wangu kwa unaitwa Baada ya Uchaguzi. Ulitoka kipindi ambacho kilikuwa cha VPN, yani kwa ni kipindi watu wanafanya uchaguzi. Kwa hiyo Tanzania nzima kwa kutumia VPN. Nyimbo ilienda mpaka namba 5 nakumbuka. Na yaani ni kipindi ambacho wasanii pia walikuwa wanaogopa kutoa nyimbo.
Okay.
Unajua?
Okay.
Lakini mimi nilitoa. Mimi na tabia ya usubutu always.
Yeah.
Lakini power yangu kubwa mimi ipo mtaani. Yaani na hapa mashabiki wangu wa mtaani wameamua kuonyesha watu kwamba huyu jamaa ni mkali na tunaweza tukaishi hata mitandaoni pia ni noma. Unajua? Kwa sababu mimi power yangu kubwa iko mtaani.
Okay.
Mtaani watu wanasikiliza hip hop kwa sababu naimba maisha yao always. Umeona?
Okay. Sikulaumu ina ujumbe mzuri sana ambao naamini kwenye kila maisha ya mtu hutokea. Uliandika hii ngoma kwa sababu yako wewe binafsi, labda ilitokea kwako au rafiki yako, au ilikuja tu kama idea nyingine ya tofauti?
Mimi nilikuta katika situation kabisa ya maisha. Unajua? Ilikuwepo kabisa kwenye situation yangu ya maisha. Na always huwa nachukulia situation yote ya maisha ambayo naipitia mimi ngumu au nyepesi, watu wengine kibao wanapitia kwenye maisha. Maana nakwambia kila siku mimi naandika vitu ambavyo vinawahusu watu. Umeona? Kila siku mimi naandika vitu vinavyohusiana na watu kwenye mitaa, unajua.
Okay.
Yeah.
Sawa basi Bando, mimi niseme asante sana kwa muda wako, lakini pia nikupongeze kwa kazi yako Sikulaumu.
Shukrani.
Huu ni mwezi wa 7 unakwenda kuisha huu. Yes, baada ya Sikulaumu labda shabiki ategemee kazi mpya katikati hapo mwezi wa 9, mwezi wa 10.
Na EP inakuja, alhamdulillah, Mungu kama akisaidia itakuwa ni mwaka huu, ikishindikana basi itakuwa mwakani.
No. Okay.
Umeona? Kwa mwakani mwanzoni, lakini na matarajio yangu ni mwaka huu tutoe EP kwa sababu wanatamani sana mashabiki zangu wanisikie katika nyimbo nyingi.
Okay. Ndio.
Na mimi katika generation yangu ndo msanii mwenye nyimbo chache, nazidiwa nyimbo na wasanii wote wa rap wa generation yangu wana nyimbo nyingi kuliko mimi, kwa sababu mimi nafikiri pengine nyimbo zangu na kuwa nazitoa kwa target fulani, na napozitoa unakuta labda kwa mwaka nitoe nyimbo 6, lakini naishia kutoa nyimbo 3 kwa sababu nyimbo zinaenda kuishi sana mtaani.
Okay, hapo sawa. Pengine EP itakuwa na ngoma ngapi?
Zilizopungua 7. Hiyo sijui itakuwa ngapi.
Okay, na collab za kutosha humo.
Yeah, collaboration lazima. Lazima.
Au sio?
Yeah.
Basi poa, tusubirie EP ya Bando itakuwaje na kazi nyingine. Kaka, asante. Poa. So, nilikuwa naongea na Bando, ameachia kazi yake mpya, unafahamu eh? Yupo na Vanilla inaitwa Sikulaumu na imefanikiwa kuingia namba 3 kwenye trendi, na mwenyewe pia ameweka video Instagram akifurahia kuwa namba 3, na anasema kwamba tukapambane sasa ili wakamtoe Marioo na Diamond, lakini pia kuifanikisha Sikulaumu kuwa namba 1 pale YouTube.
Tumefika namba 3, Sikulaumu ipo namba 3. Tumefika namba 3. Sikulaumu ipo namba 3. Mama, mama namba 3. Sikulaumu ipo namba 3. Wewe, wewe namba 3. Tumefika namba 3. Tukamtoe Diamond na Marioo. Tukamtoe Diamond na Marioo. Vanilla, Vanilla, matatu. Namba 3. Namba 3. Bado, bado. Namba 3. Namba 3. Wewe namba 3. Wewe. Tumefika namba 3. Sikulaumu ipo namba 3. Tumefika namba 3. Sikulaumu ipo namba 3. Mama, mama namba 3. Sikulaumu ipo namba 3. Wewe, wewe namba 3. Tumefika namba 3. Tukamtoe Diamond na Marioo. Tukamtoe Diamond na Marioo. Vanilla, Vanilla, matatu. Namba 3. Namba 3. Bado, bado. Namba 3. Namba 3. Wewe namba 3. Wewe. Tumefika namba 3. Sikulaumu ipo namba 3. Tumefika namba 3. Sikulaumu ipo namba 3. Mama, mama namba 3. Sikulaumu ipo namba 3. Wewe, wewe namba 3. Tumefika namba 3. Tukamtoe Diamond na Marioo. Tukamtoe Diamond na Marioo. Vanilla, Vanilla, matatu. Namba 3. Namba 3. Bado, bado. Namba 3. Namba 3. Wewe namba 3. Wewe.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.